Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 majira ya saa 12 na robo usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika wana Mangush Coastal Union kutokea katika mkoa wa Tanga, ambapo mchezo huu ni wa mzunguko wa pili ikiwa timu hizi tayari zilishakutana katika mzunguko wa kwanza. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha wanamangush Coastal Union, embu gonga like, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako timu ya soka ya Yanga Sports Club itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya wanamangush Coastal Union ya Tanga. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Coastal Union wako nafasi ya 13 katika orodha ya timu 16 zinazoshiriki ligi pendwa NBC. Wakiwa wamecheza mechi 16, Coastal ameshinda mechi 4, amedraw mechi 3 huku akipoteza mechi 9. Coastal Union ya Tanga amefunga mabao 14 naye kuruhusu magoli 20, kwa maana kwamba anadaiwa goli 6. Coastal ana pointi 13 zinazomfanya kukamata nafasi ya 13 katika mechi 16 ambazo Coastal amefanikiwa kucheza. Lakini kwa upande wa Yanga ambaye ni opponent ama mpinzani wa Coastal Union ya Tanga, yeye yupo kileleni akiwa amecheza mechi 16. Young Africa ameshinda mechi 13, ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi kuliko timu zozote zile za ligi kuu ya NBC. Amedraw mechi 2 tu huku akipoteza mchezo mmoja Young Africa. Yanga amefunga mabao 30 na yeye kuruhusu magoli 8, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 22. Yanga ana pointi 41 zinazomfanya kuwa kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na head to head timu hizi zimekutana mara 12. Katika mara 12 hizo ambazo Coastal na Yanga wameweza kukutana, basi Yanga ndiyo anaongoza kwa kushinda akiwa ameshinda mara 7 huku sare ikiwa michezo mitatu, na kwa upande mwingine Coastal yeye ameshinda mara 2 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo wa kwanza ulichezwa tarehe 20 ya mwezi wa 8 2022 katika dimba la Shamba Bedi lililopo jijini Arusha, na Young Africa alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, bao likifungwa dakika 5 na Super Bernard Morrison na bao jingine dakika 67 na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwa upande mwingine Coastal wana kibarua kizito mbele ya kikosi cha Yanga Sports. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha kikosi hiko kuweza kupata pigo kubwa, ambapo kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji tegemeo wa kikosi cha Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu mzuri, ambapo Yanga anahitaji kupata matokeo ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 2, hapa tukienda kumuongelea Abu Twalibu Msheli. Abu Twalibu Msheli tunaona majeraha ya goti ndiyo yanayomweka nje na atakuwa nje mpaka dirisha dogo la usajili litakapokamilika. Lakini mchezaji wa pili wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Heritier Ebeneza Makambo, ambaye naye pia kwa taarifa za ndani kabisa ni kwamba anauguza majeraha yake na ameanza kurecover mdogo mdogo. Kwa hiyo kwa sasa striker ni Mayele na Clement Mzize. Mchezaji wa tatu wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Crispin Ngushi, ambapo kwa upande mwingine mchezaji naye tunaona ameweza kupona, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union. Asante, bye bye.